Ilivyokuwa kawaida yake. Sawa. Mimi sijui sinagogi ni nini, pengine ni supermarket. Hebu tuangalie sinagogi maana yake ni nini?
Madhabahu. Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa
Kanisa ama msikiti?
Msikiti.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Hii ni Biblia ama Quran?
Unatuchanganya.
Sasa we, ikiwa Yesu anaingia msikitini, kanisani unakwenda kumtafuta nani? Na Yesu ndio huyu msikitini.
Lakini mi naamini like hadi Mungu unaweza mwabudu mahali popote.
Naam. Kabisa, lakini kuna sehemu ya kuabudu. Yesu aliwahi kuingia kanisani hata siku moja?
Ni venye sina hiyo maandishi kwa akili, but ninaamini alishawahi. Haiwezi kuwa msikitini peke yake. Juu angalia like unaona kulingana na venye tumefunzwa, angalia church ya Catholic, Anglican, hizo ni zile kanisa zilizo ya
Naam. Naam. Katika hizo kanisa zote yako ni gani?
kusema ukweli yangu haiko among hizo.
Sasa mimi leo nikiamua nije niwe Mkristo leo, niingie, nikuje SDA, nikuje Catholic, niende Anglican, niende Pefa, hivi nakuja wapi? Na ibada zenu pia hazifanani, kila mtu huko anaabudu vile anavyotaka, inakuwaje?
Hiyo nakosa.
Maanake sisi ibada ya Kiislamu ni moja. Hata ukienda China leo, vile Muislamu
But unajua.
Kutokana na Kikristo, unaweza pata Kikristo kwa wiki umeomba tu hiyo siku ya kanisani ya Jumapili, hiyo peke yake.
anaabudu Kenya ndo vile ya Jumapili.
Peke yake.
Lakini Kiislamu unapata Mwenyezi Mungu hadi anakupatia nafasi ya kuamuka, inaitwa fajr. Lazima uamke, ukijipata yenyewe mashallah, Allah amekuamusha, lazima upige dua, amekufungulia siku.
Naam.
Swala yako ya kwanza kabisa ukiingia msikitini ilikuwaje?
Ilikuwa tricky sana, lakini unajua Allah hukupress, lazima unajua akitaka kukuinua lazima.
Yeah.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Kwa hiyo ule ambaye kwamba hajasubscribe apate kusubscribe kwa Abass Online TV, vile vile YouTube, Facebook Abbas Athman, na vile vile katika TikTok Abass Online TV 8. Kwa hiyo tukiwa wakati tunaposubiri haya, nampa kidogo mwenzangu hapa mwalimu mwenza vile vile awaambie mawili matatu.
Naam, tumekuwa hapa na Bwana Pascal na amezungumza vitu kadhaa hapa, na kwa kweli tuko na kazi kubwa sana ya kufanya sisi kama Waislamu, hasa kuwafikishia ujumbe hawa ndugu zetu katika ubinadamu. Bila shaka kuna msiba mkubwa sana. Yaani katika kipindi kizima tulichokuwa hapa, ndugu yetu ameshindwa kung'amua Mwenyezi Mungu ni yupi na Yesu ni nani. Mpaka dakika ya mwisho anamuona Mungu kama Yesu na anamuona Yesu kama Mungu. Na la ajabu linapofunguliwa andiko la kitabu anachodai kwamba ndicho anachoamini ndani yake, anakuwa ni mwenye kulikataa hilo andiko moja kwa moja. Sijaiona hata siku moja Muislamu afunguliwe aya ya Qur'an kisha Muislamu akatae hiyo aya aseme hiyo ni mbaya. Haiwezekani. Ndio maanake sisi Mwenyezi Mungu ametupatia guidance al-huda ya Qur'an, akatuambia dhalika alkitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake yote. Ndani yake hakuna shaka ndani yake katika kitabu hiki cha Qur'an. Na hii ni challenge kwa watu wengi sana duniani ambao wanajaribu kuweka mashaka ndani ya kitabu cha Qur'an, na wamejaribu kuvuruga Qur'an na kujaribu kufyonza aya zake bila mafanikio. Maana yake Mwenyezi Mungu aliweka ahadi ya kwamba ataipreserve hii Qur'an, na yeyote atakayejaribu Kuivuruga Qur'an hatoweza kufaulu. Ndio manake aya za Qur'an zimesimama imara mpaka siku ya leo. Kwa hivyo wacha tuendelee inshallah, tupate labda mzungumzaji mmoja alafu tuweze kumaliza hivyo hivyo. Ndugu yangu huyu.
Rafiki yangu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam bwana.
Salamu.
Hey.
Hali yako?
Niko salama, ndio.
Uko poa? Unapita?
Huyu ukiwa mwalimu, yani hata uende Mombasa, hata uende nchi gani, lazima ukutane na mwanafunzi wako.
Mashallah.
Sasa huyu mimi amekuwa mwanafunzi wangu huyu.
Ah, mashallah.
Nilimfunza shule moja hapa Nairobi, ilikuwa inaitwa Kayole Twilight High School.
Ah, naijua.
Nilimfunza kidato cha 3 na kidato cha 4, ama namna gani?
Karibu, kuja, kuja, kuja. Njoo.
Ndio.
Njoo.
Yule pale mwingine, huyu sasa dadangu huyu.
Huyu eh?
Huyu ni dadangu, tena ni sister yangu, na ni kama ni abruptly kwa sababu nashtuka inakuwaje nawapata abruptly mwanafunzi wangu na huyu ni dada yangu sasa kutoka nyumbani kwetu.
Aha. Mashallah. Hayo nyumbani eh?
Nyumbani huyu ni dada yangu, yani katika damu sisi tunahusiana pakubwa sana.
Ah. Okay, okay. Basi sawa sawa.
Karibu kidogo, tusalimiane kidogo dakika moja kisha muendelee.
Mimi sina wakati.
We huna wakati.
Naona wale wananingoja.
Oh, wale pale.
Wanakusubiri. Oh, kweli unatokea kanisani?
Nimetoka chama.
Unatoka chama. Dada huyu ni dada yangu.
Basi waite kidogo tuongee nao mbili tatu. Waite waambie waje tu watusalimie.
Waite kidogo watusalimie hata dakika moja. Karibu mtusalimie dakika moja bwana. Sister yangu huyu. Dada yangu huyu.
Salimie dada yetu hapa.
Haikatana. Sasa ndugu, tulikuwa tunajaribu tu kashtuka sana. Sasa dada, ni kitu gani unachojua kuhusu Uislamu? Pengine chochote tunachojua kuhusu Uislamu.
Wa? Yenyewe sijafuatilia hiyo dini sana.
Hujai kufuatilia hiyo dini?
Yeah.
Hii dini ni dini ambayo inafundisha kwa watu ya kwamba anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Okay.
Tena huyu Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu ambaye hafi, anaishi milele. Ukisikia kwamba Mwenyezi Mungu anakufa, huyu hawezi kuwa Mungu wa Waislamu.
Yeah.
Yeah. Na huyu Mungu pia ni yeye peke yake. Hana baba, hana mama, hana mjomba wala shangazi. Huyu Mungu hafi, hakuzaa wala hakuzaliwa, na hakuna chochote kinachofanana na Mungu. Huyo ndo Mungu wa Waislamu.
Yeah, namfahamu hadi mimi.
Unaona mambo hayo?
Yeah.
Lakini si umesikia kuna watu wengine wanasema Mungu ana mtoto.
Yeah.
Mungu ana mtoto. Sasa Mungu anakuwa baba na Mariamu anakuwa mama. Umesikia habari kama hizo?
Yeah.
Hivi unasemaje habari kama hizo?
For me, I think hey, sijui kaa ni real juu kuna like kila mtu unapata kuna venye anaweza kuambia ya sa unashindwa ufate njia gani.
Anasema mambo yake. Lakini sio unajua kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba.
Yeah,
Kwa hivyo sifa ya Mungu ni kuumba, sio kuzaa, si ndio?
exactly. Yeah.
Kwa hivyo ukisikia Mungu amejifanyia mtoto kwamba mtu anaulizwa wewe huyu fulani nani, anamwambia wewe huyo ni mtoto wake Mungu. Mungu ndio baba yake.
Yeah.
Alafu Mariamu ni mama yake. Yaani nakusudia Bwana Yesu dadangu. Watu wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Unasemaje kweli?
Yesu mtoto wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Yeah.
Ni kweli.
Yeah, ni kweli. Hadi mi naamini hivyo.
Hivi mama yake Yesu si ni Mariamu?
Yeah.
Mariamu aliwahi tamka akamwambia Yesu katika andiko lolote kwamba wewe Yesu babako ni Mungu?
Hapana.
Na nyinyi wakina mama, si nyinyi ndio huwa mnajua babake mtoto real ni nani, si ndio?
But kulingana na venye sisi tulifunzwa, yeah, like si ukweli tumefunzwa kutoka kwa maandiko.
Vile mlifunzwa, sio vile imeandikwa kwamba
Yesu ni mwana wa Mungu. Then Maria alipata ujauzito kupitana na Roho Mtakatifu. Hivyo ndo sisi tumefunzwa.
Alipata mimba kutoka kwa neno tu la Mwenyezi Mungu ya kwamba Mariamu utampata mtoto hivyo hivyo. Unaona?
Yeah.
Hata Adamu si aliumbwa na Mungu.
Yeah.
Adamu hana mama, hana baba. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo. Na ametuumba mimi na wewe tuna baba na tuna mama, si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini kamuumba Yesu na mama bila ya baba.
Yeah.
Ama Yesu ana baba?
Hatujamfahamu.
Si unaona?
Yeah.
Sasa kwa hivyo ukikutana na mtu ako kwa barabara anaimba kwamba Mungu ako na mtoto, huyo mtu unamweka wapi?
Ati Mungu?
Ukikutana na mtu anasema barabarani kwamba Mungu ako na watoto, Huyo mtu unamuweka wapi?
Si sisi ni wana wa Mungu ama sisi ama
Wewe jina lako halisi ni nani?
Doreen Akinyi.
Dorina Akinyi.
Yeah.
La baba
Ochieng.
Ochieng.
Yeah.
Kwa hivyo Ochieng ni Mungu?
Zi.
Si umesema mtoto wa Mungu?
Hapana, like ni hivyo tumefunzwa, yani na kujibu kulingana na venye sisi tumefunzwa pia.
Kwa hivyo yeye aliyekuzaa ni Ochieng.
Exactly.
Sasa huyo ndio baba yako.
Yeah.
Sasa Mungu si babako, Mungu ni muumba wako. Amekuumba wewe, unafaa umwabudu yeye.
Yeah. Yeah.
Sasa you are a creature of God, not a child.
Exactly. Yeah.
God has no children.
Huh?
God has creatures. You are a creature of God.
Okay.
Wewe ni kiumbe cha Mungu.
Yeah.
Umeumbwa na Mungu. Na kila kiumbe kinafaa kimwabudu nani?
Yeah. Mungu.
Unaona dadangu?
Yeah.
Vizuri sana. Tena Mwenyezi Mungu huyo ni mmoja tu. Ama nyinyi huko mnasema ni wangapi?
Ni mmoja.
Ni mmoja.
Kwa hivyo ukipata mtu barabara anasema Mungu Baba, Mungu Mtoto, Mungu Mjomba, Mungu Shangazi, hao watu unaweka wapi?
Si ndio Mungu mmoja tu. Amewekwa katika aina tatu.
Aina tatu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Sisi Biblia tuko nayo hapa. Ndio hii hapa.
Okay, hatuna muda haki, unaona tumeongojewa pale.
Tukipata andiko linalosema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hata mimi niko tayari kuacha Uislamu niende kanisani tupige ngoma.
Lakini kwa swali moja, mi like hadi nyinyi mnaabudu Mungu?
Sisi hilo swali lenye unauliza, sisi ndio tunafaa tuwaulize nyinyi. Maana mtu halisi, unaona? Mtu halisi anayemwabudu Mwenyezi Mungu, dadangu sitaki kudanganya, ni msikitini.
Ah, mbona msikitini?
Mbona msikitini? Kwa sababu tunamfuata Yesu. Ukifungua
Kwani si twamfuata nani?
Biblia Luka 4:16, na Yesu akaenda pale Nazareti alipolelewa. Wacha Sheikh atusomee Luka 4:16.
Oh, yake hatuna muda. Tumeongojewa na dada yetu pale.
Haraka haraka tu.
Haraka haraka tu dadangu.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Huko kwenye unaenda ndo kwenye naenda. Asome. Akaenda pale Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia sinagogi kama ilivyokuwa kawaida yake. Sawa. Mimi sijui sinagogi ni nini, pengine ni supermarket. Hebu tuangalie.
Madhabahu,
Sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
msikiti wa Wayahudi.
Kanisa ama msikiti?
Msikiti.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Hii ni Biblia ama Quran?
Unatuchanganya.
Sasa we, ikiwa Yesu anaingia msikitini, kanisani unakwenda kumtafuta nani? Na Yesu ndio huyu msikitini.
Lakini mi naamini like hadi Mungu unaweza mwabudu mahali popote.
Naam. Kabisa, lakini kuna sehemu ya kuabudu. Yesu aliwahi kuingia kanisani hata siku moja?
Ni venye sina hiyo maandishi kwa akili but ninaamini alishawahi. Haiwezi kuwa msikitini peke yake. Juu angalia like unaona kulingana na venye tumefunzwa, angalia church ya Catholic, Anglican, hizo ni zile kanisa
Naam. Naam.
Zilizoundwa.
zilizo ya
Katika hizo kanisa zote yako ni gani?
kusema ukweli yangu haiko among hizo.
Sasa mimi leo nikiamua nije niwe Mkristo leo, niingie, nikuje SDA, nikuje Catholic, niende Anglican, niende Pefa, hivi nakuja wapi? Na ibada zenu pia hazifanani. Kila mtu huko anaabudu vile anavyotaka. Inakuwaje?
Hiyo nakosa.
Maanake sisi ibada ya Kiislamu ni moja. Hata ukienda China leo, vile Muislamu anaabudu Kenya ndo vile kule China wanaabudu, ndo vile Amerika wanaabudu, hivyo hivyo.
But unajua ni sawa pia, unajua like unaona kaa Catholic pia the way wana praise venye wanaabudu hadi wao, ukienda wapi ni hiyo mtindo yao.
Naam.
Ukikuja kwa Anglican venye wanaabudu huku ni same na venye hiyo church ingine. Like ni kama zilishaji nini hizo sambaratisha branches ziko mingi. Saa ukisema like Catholic, Anglican, hiyo yenu Islamic like
Labda niulize tu, Uislamu weka kando. Labda niulize, kusalam Sheikh. Labda niulize tu kidogo. Ibada ya Catholic na SDA zinafanana?
Haziandamani.
Hazifanani kabisa.
Unaweza chukua pastor wa Catholic aenda ahubiri SDA.
Hawezi.
Sasa mimi nikija mtaniweka wapi?
Wewe nitakukaribisha kwa yetu.
Ambayo inaitwaje?
Yangu ni Active Souls.
Active Souls.
Yeah.
Hiyo Active Souls Yesu anaijua?
Exactly.
Kwa andiko gani la Biblia?
Sifahamu, lakini nina imani like hiyo swali yako ni ngumu by the way.
Sasa ni hivi.
Jina
Active
Sasa ni hivi. Tumalizane tu. Mwenyezi Mungu ni wangapi?
ni mmoja.
mmoja.
Wewe ni Muislamu hivyo tu. Hivyo tu, wewe ni Muislamu.
Sawa, nimekubali.
Yaani sasa chenye nafaa ufanye, uanze sasa kujitengeneza. Ukisikia adhana inaadhiniwa Allahu Akbar, unavalia vizuri, unaenda unaswali.
Sawa.
Mtu yote anayeamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, huyo sio wa kanisani, huyo ni wa msikitini.
Yeah.
Maana yake imani ya kanisani ni Mungu anapatikana katika utatu.
Utatu, yeah.
Mungu Baba, tena Mungu Mwana na Mungu Roho. Yaani katika imani ni kwamba hata Yesu ni Mungu huko. Kwa hivyo
Na sivyo ndo nimekuambia mwanzo.
Nimekuelewa.
Yesu alipokuwa anauawa msalabani ni Mungu alikuwa anauawa, ndio imani yao.
Okay.
Wewe unaweza amini Mungu anauawa? Mungu apigwe viboko na wanadamu kisha auliwe?
Yenyewe ni ngumu.
Si ni ngumu hiyo imani?
Yeah.
Karibu katika Uislamu, imani very simple.
Sawa, nitakuja.
Utakuja, si ndio?
Yeah.
Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki.
Sawa, asanteni.
Asante. Haya, karibu hapa ndugu yangu. Shekhe naye akusalimie kidogo.
Rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Macharia, lakini jina ya Kiislamu ni Suleiman.
Oh, Suleiman.
Ndio.
Wewe ulisilimu lini?
Nilisilimu last year but one.
Sasa angalia.
Oh, mashallah, last year but one.
Wakati mimi namfundisha hakuwa Muislamu. Wakati mimi namfundisha shuleni.
Aha. Hala.
Ni mmoja wa wanafunzi mimi nilikuwa najaribu kuwaelezea Uislamu shuleni wakati nilikuwa nawafundisha.
Oh.
Na baada ya hapo mmoja nimekuja nikakutana naye msikitini hapa Kayole akiwa askari haswa, yuko katika uniform na ni Muislamu.
Oh.
Na nimfundisha tu akiwa pale shuleni, akaja akasilimu baadaye.
Okay. Oh.
Sasa mwingine pia ndio huyu.
Okay. Ulislimia wapi?
Nilislimia nikiwa shule.
Ukiwa shule? Hapo Twilight?
Asi Twilight. Ni college tu.
Ukiwa college eh?
Unajua ni wito.
Okay.
Unajua kuslimu ni wito.
Okay. Unaishi wapi saizi?
Sasa naishi hapa Kariobangi.
Kariobangi. Nini hasa ilikufanya ukaamua kusilimu kabisa? Ilikuvutia nini saa zaidi ukasema sasa mimi wacha sasa nisilimu?
Unajua kitu ya kwanza Islamic ni dini ya Ibrahim. Kwa Quran alichukua Muhammad akiwa maskini, akamuita akiwa maskini, hakuwa anajua Quran. Jibril ndio alimfunza.
Kabisa.
Jibril ndio alimpress. Alikuwa maskini, Allah mwenyewe ndo alimuinua daraja za juu.
Kabisa. Kwa hiyo sasa ukaamua, ulikuwa unaitwa nani kitambo?
Ilikuwa inaitwa Elvis Macharia, Elviston Macharia.
Yeah.
Okay. Alafu baada ya kusilimu ukaitwa nani?
Rashid Suleiman.
Umeona tofauti gani ulipokuwa Mkristo na Muislamu? Kuna tofauti umeona kidogo?
Utofauti nimeona, tunaweza pata Kikristo kwa wiki umeomba tu hiyo siku ya kanisani ya Jumapili, hiyo peke yake.
Ya Jumapili.
Peke yake.
Lakini Kiislamu unapata Mwenyezi Mungu hadi anakupatia nafasi ya kuamuka, inaitwa Fajr. Lazima uamke. Ukijipata yenyewe mashallah, Allah amekuamusha, lazima upige dua, amekufungulia siku.
Swala yako ya kwanza kabisa ukiingia msikitini ilikuwaje?
Ilikuwa tricky sana, lakini unajua Allah hukupress, lazima unajua akitaka kukuinua lazima ukubali, ukatae.
Yeah.
Yeye akisema ndio ni ndio.
Na kuswali kutawadha na zile taratibu za Kiislamu. Ulijifundisha vipi kwa muda gani?
Sikukawia. Juu inaendanga protocol. Unakuja, unafunzwa kwanza, njia ya kwanza ni bismillahi. Hiyo ndio ni kama kufungua, ni kama inafungua mdomo, ni kama inafungua siku. After hizo, wewe mwenyewe unaanza kujifunza tu kusoma Quran. Ukiwa na interest, unajua inafaa interest.
Kweli. Ndio.
Wewe mwenyewe ndio utajifunza sura ya kwanza Fatiha, unaambiwa uzingatie hiyo.
Kweli.
Itakuonyesha tu njia venye inaenda.
Okay. Saizi unafanya kazi?
Nilibahatika kazi ya security.
Asante.
Vizuri.
Ndio unaenda sasa?
Nishatoka.
Oh, umetoka.
Umefanya day shift.
Ni day ama night?
Day shift.
Day shift.
Lakini juu nimeanza anza hapa, inafaa nichape pia night shift. Nione venye hali itakuwa.
Basi. Takufanyia dua Mwenyezi Mungu akufungulie na katika daraja.
Wewe Mwenyezi Mungu akuongezee riski inshallah, na ukaze katika njia ya Mwenyezi Mungu. Huyu kijana tumetoka naye mbali sana. Ni kijana nimemfahamu, nilimtoa nadhani nikikumbuka hata si ilikuwa kidato cha pili nadhani. Ndio kwenye nimetoa na huyu kijana hadi akafanya mtihani wake wa kitaifa kidato cha 4. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu nakuja kukutana naye baada ya miaka, ndio huyu Mwenyezi Mungu amemuongoa, ashakuwa Muislamu, na pale shuleni tulikuwa tunaongea kimchezo mchezo tu. Kwa hivyo hii ni message kwa watu wote ambao ni Waislamu mahali popote, hata kama uko kazini na umekaa na watu ambao si Waislamu, usikae tu kajinyamazia na dini yako, unaswali na umejinyamazia.
Mashallah.
Jaribu pia we kufikisha hiyo message, wafundishe ndugu zako wale ambao unafanya nao pale kazini, colleagues wako, wafikishie information kwa kadri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu atakujalia. Hii dini usinyamazie, usikae tu nayo ukanyamaza. Katika kule kusema sema, nimekuja kukutana na kijana baadaye, hata sio mimi nilimsilimisha, hata mimi ndo nashtuka tunakutana naye sasa hivi. Unaona?
Kweli, kheri.
Na kuambia Mwenyezi Mungu inshallah tuwakuongezee.
Amin, amin. Hebu nikuulize maswali mawili matatu alafu ndio ondoke. Sasa unafanya kazi ya security mchana, sio? Unaibalance aje na swala?
Unajua kubalance. Ukiwa na time, unajua swala ni tano. Kama huna nafasi ya kwenda msikitini, wewe mwenyewe unajua tu venye utafanya ibada zako, bora ziingiane.
Kabisa. Mashallah. Hii ulimuslimu mwaka juzi, inamaanisha mwaka jana umefunga Ramadhani na mwaka huu. Ramadhani siku ya kwanza ulisikiaje ama ilikuwaje?
Ramadhani. Kufunga si rahisi ukweli.
Najua watu ambao si Waislamu huwa nawasikia wengi nasoma mitandaoni wanasema hawa mabwana wana change tu time ya kula, si ni the same tu, wana change time ya kula.
Exactly.
Lakini mi nawaomba wakati Waislamu wanafunga na wajaribu wajiunge kidogo, watest hiyo kitu ndio wajue ni kitu gani hicho.
Kweli.
Naam.
Unasema sio rahisi kufunga.
Sio rahisi.
Hiyo sio rahisi. Siku ya kwanza mbili tatu hata tumekaa tunajua.
Kwa hizo 10 za kwanza, Ai, moto sana.
Lakini baadaye ulikuja ukazoea.
Baadaye zinakuja tu zinaingiana. Unajua wanadamu tumeumbiwa kasoro.
Exactly.
Na Allah anapenda hivyo.
Kweli.
Ndio ujue kujileta karibu na yeye.
Utubie.
Wewe.
Exactly. Swali la mwisho. Kuna watu wanapenda kusilimu lakini wanaogopa, pengine wanahisi hivi, wanaogopa vile. Watu kama hao unaweza kuwaambiaje? Ule mtu anataka kusilimu labda ama anafikiria kusilimu, nini ungependa kuwaambia watu kama hao?
Naweza penda kuwaambia Mungu ni mmoja, kitu ya kwanza. Na unafaa unaenda kwa ile dini najua Mungu ni mmoja. Hakuzaa na hakuzaliwa.
Mashallah.
Ukijua hivyo utakuja kujiuliza maswali. Unajua mwanadamu mjanja ni ule after kujua hiyo ana make research. Unangoja kuona outcome inakuwaga nini kwa hii sura, ilikuwa inamaanisha nini.
Ndio.
Itakuja kukuzalia jibu.
Kweli. Mashallah, huyo ni ndugu yetu Suleiman, amesilimu mwaka juzi na kidogo ametoa historia yake kwa ufupi tu, isipokuwa ni muda ndio huu na giza na nini, bado nilikuwa nataka kumhoji zaidi ili kwamba wale ambao kama wanafuatilia wapate kufaidika. Watu kama hao ndio watu ambao kama unahitaji katika dini.
Huyu ni mwanafunzi wa huyu mwalimu wake katika shule high school, amemfundisha, lakini baadaye ameenda kusilimia, na akiwa shule anakuwa anamfanyia dawa, hakusilimu, wamewachana naye. Baadaye amekuja kusilimu, anakutania hapa baada ya miaka Muislamu tayari. Kwa hiyo hiyo ni neema na ni bahati kubwa kabisa, na ndio alikuwa anatoa kidogo historia yake kwa ufupi. Kwa hiyo Suleiman, nitakukaribisha sana na nimefurahi, na vile vile wale ambao kwamba wamemsikiliza pia, kama unataka kusilimu usiogope kusilimu tu, natamka maneno, wewe fuatilia, ingia katika dini anavyosema Suleiman. Mwenye bag, naomba nikusalimie kidogo tafadhali. Naona unatoka kanisa, kupokee kabisa. Habari gani rafiki yangu? Mimi naitwa Abbas, naitwa nani?
Polycarp.
Polycarp. Polycarp tushaongea nawe hapa kweli bado?
Bado.
Polycarp Igathe.
Polycarp Omondi.
Nakumbuka.
Mimi ni Omondi.
Hiyo jina Polycarp nilisikia zamani kwa ule aliyekuwa hapa governor.
Huyu naibu wa governor huyu.
Exactly. Mimi naitwa Abbas, tumekuja Umoja 3, sina wageni wenyu kuongea maneno mbili tatu, maneno ya Mungu. Na vile vile huyu ni rafiki yangu Khalifa, labda ongee kidogo na wewe nyumbani akuelezee nini kinaendelea hapa.
Vizuri sana Bwana Polycarp, karibu sana. Nyumbani haswa ni wapi?
Nimezaliwa, mimi ni mzaliwa wa Kisumu.
Kisumu dala. Kanyo kendo wasewuotho maber, wagoyo wech mar Nyasaye kanyo maber.
Oh.
Sasa sisi hapa lengo letu ni kuzungumza na watu, tena tunazungumza nao kwa maneno ya heshima na kwa maneno ya adabu. Kwa maneno ya heshima na kwa maneno ya adabu. Maana yake Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, na mnaposema na watu wa dini zingine, semeni nao kwa maneno mazuri, maneno ya adabu na maneno ya heshima. Labda tu kwa dakika moja tu, hivi ni kitu gani ambacho labda unajua kuhusu Uislamu?
Katika Uislamu hapa sijafahamu chochote juu mimi ni Mkristiano. Ama Christian.
We ni Mkristo na katika Uislamu hujafahamu kitu chochote,
Bado sijafahamu.
lakini ninavyofahamu labda katika theologians wa Kikristo wanavyofasiri neno Mkristo, wanalifasiri kwamba ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Kumaanisha ukijiita Mkristo yafaa uwe unafuata matendo na mafundisho kama alivyofundisha Bwana Yesu Kristo, ama namna gani?
Naam, ni hivyo.
Lakini kwa upande wangu mimi nahisi kwamba kama kuna Wakristo halisi siku hizi, kama kuna Wakristo halisi, basi Wakristo hawa wanapatikana msikitini,
Ai, but wanaweza patikana huko, but mi sina fahamu yoyote kwa.
kwa sababu Wakristo hawa wanaopatikana msikitini ambao ni wafuasi wa Yesu na wanapatikana msikitini, wanafuata mafundisho ya Yesu kikamilifu hata kuliko Wakristo halisi wanaokuwa kanisani.
Ai, ni ukweli?
Kweli kabisa.
But sijafahamu hayo mimi.
Labda katika mafundisho ya Bwana Yesu, nikianza katika Yohana 17:3, Bwana Yesu anafundisha akisema, na uzima wa milele ndio huu, watu wote wakujue wewe Mungu wa kweli tena wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hii ni imani ya Kiislamu
But si naona ni sawa tu na ya Kristo.
kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu
Ndio.
tena wa pekee, kumaanisha hakuna cha Mungu Baba wala Mungu Mtoto wala Mungu Roho.
Wa Mungu mtoto, tunaamini Mungu ni moja tu.
Mungu Mwana.
Mungu Roho, Baba.
Hizo ni za wapi?
Ya, ni Kristiani. Mimi ndio nimesahau.
Si ni imani ya Kikristo hii? Sasa katika Uislamu ukiangalia Yohana 17:3, uzima wa milele ndio huu, watu wote wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo katika Uislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja tu na Yesu anakuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama ilivyoandikwa pale. Ukifungua Ibrania 3:1, enyi ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani wa maungamo yetu Yesu Kristo. Kwa hivyo Biblia inamuita Yesu mtume.
Yesu mtume.
Kwa hivyo Yesu ni mtume.
Ai. Ndio umeenda kasi sana sija.
Maandiko niliyosoma ni Biblia. Kwa mfano, narudi tu Yohana 17:3. Watu wote wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee Na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe Yesu ametumwa na nani?
Si na Mungu.
Kumbe kuna Mungu na nani?
Si Mungu na Yesu.
Mwenye anafaa kuabudiwa ni nani? Yesu ama Mungu?
Ni Mungu.
Kwa hivyo leo ukikutana na watu wakiimba mahali popote, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, hau unawaweka wapi?
Asi ni Wakristo hawa.
Kwa hivyo wanakuwa wako katika njia sawa au wamepotea
Wako njia sawa?
wanapoimba Yesu anastahili kuabudiwa?
But nyimbo inasema hivyo, saa nitaamini tu ni sawa.
Lakini wimbo unasema hivyo, lakini maandiko yenyewe, maanake tunajifunza na nyimbo ama maandiko?
Maandiko.
Maandiko yanasema nani aabudiwe?
Te Mungu.
Sio nani?
Siwezi sema sio Yesu, but
Hata bado kuna wengine wanaamini Yesu mwenyewe ni Mungu. Wewe unasemaje?
Mimi naamini hivyo.
Yesu ni Mungu. Kwa hivyo Mariamu alimzaa Mungu
Alimzaa Yesu.
ambaye Yesu ni mwenyewe ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Unanichanganya sana.
Sikuchanganyi.
Unanichanganya sana.
Hivi Yesu ni Mungu si Mungu?
Yesu naye alitumwa na Mungu.
Kwa hivyo yeye si nani?
Yeye ni mwanawe Mungu.
Yeye ni mwana wa Mungu. Yeye sio nani?
Yeye ni Mungu tu, siwezi kana sio. Juu alitumwa, sasa ako kwa hiyo familia.
Kwa hivyo alitumwa. Alitumwa na nani Yesu?
Ay, God the Father, God the Son.
Aliyemzaa Yesu ni nani?
Si ni Joseph na Mary.
O, Mariamu ndio mamake. Mariamu ni Mungu.
Mariamu si Mungu.
Lakini wewe unatuambia Yesu ni mtoto wa nani?
Yesu ni mtoto wa Mariamu.
Labda nikuulize tu wewe mwenyewe binafsi. Hivi Polycarp, wewe ni nani? Mimi naitwa Khalifa, mimi ni mwalimu. Wewe Polycarp, wewe ni nani?
Hiyo wewe ni mwalimu kwa kitu unafanya.
Mimi ni mwalimu kwa kazi ninayofanya, mimi ni mwalimu. Je, wewe?
Mimi mtu wa jua kali.
Wewe mtu wa jua kali. Na Yesu ni nani?
Yesu ni baba.
Yesu ni Umempa kazi.
baba wetu.
Hivi kazi yake ni gani?
Kazi yake ni kutusamea dhambi zetu.
Kwa hivyo anayekusamea dhambi ni Yesu
pamoja na Mungu.
Pamoja na Mungu. Kuna andiko lolote Yesu anasamehe watu dhambi? Katika Biblia nzima vitabu 66, Biblia tunayo hapa.
Hapa Biblia iko Qur'ani.
Biblia iko nzima hapa. Kuna andiko lolote kwamba Yesu msamee mtu dhambi?
Labda ukiangalia, mimi naye sijui.
Mimi pia sijaiona andiko kama hilo. Sasa ilikuwa wewe mwenyewe unasema Yesu anasamee, labda utuonyeshe. Pengine sisi hatujasoma.
Hiyo nitaonyesha baadaye.
Lakini unaposema Yesu ni mtoto wa Mungu, sijui unamaanisha kitu gani?
Si lazima pia lazima kuwe na mzazi, si pia kuna wazazi.
Kwa hivyo wazazi wa Yesu ni Mungu na Mariamu.
Ni Joseph na Mary.
Nakuja.
Joseph na Mary. Kumbe unajaribu kutuambia Yesu alikuwa na mama na baba. Hivi kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa muujiza ama si muujiza?
Ilikuwa miujiza.
Kivipi yani?
Through Roho Takatifu.
Alizaliwaje yani?
Kwa fahamu langu mimi venye alizaliwa.
Kuzaliwa kwake. Mimi nilizaliwa na baba na mama. Je, Yesu?
Yeye naye alizaliwa kiroho Takatifu.
Baba yuko?
Hapo ndio itabidi nirudi kwa Biblia yangu nianze kuisoma vizuri.
Kwani hukuzaliwa Mkristo?
Nilizaliwa Mkristo.
Si ulianza kwenda kanisani kama ungali mdogo?
Mdogo, hata sasa ndio nimetoka.
Hili la kwenda kufanya research.
Hii yako tu ndio sasa itabidi niende research.
Kila siku tu nadhani tumekwenda shule. Hata kama masomo hatujasoma sana, kanisani unafundishwa Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Ni ukweli?
Kwa kanisa wanasema hivyo. Sasa tutaamini ni ukweli. Tutaamini ni ukweli.
Kwa hivyo kanisa likifundisha unaamini ni kweli. Labda naye katika Biblia kuna mahali popote Yesu mwenyewe aliwahi jiita mtoto wa Mungu au Mariamu mwenyewe? Mwenyewe anajua babake mtoto, si ni mama?
Eh,
Kuna mahali Mariamu aliwahi kumwambia Yesu, wewe Yesu ni mtoto wa Mungu?
hapo naye sijasikia.
Mbona sisi tunasema wakati mamake mtoto hajaisema?
Rudia.
Mbona sisi tunasema babake ni fulani wakati mamake mwenyewe hana habari na hajawahi kusema?
Hiyo naye naona siwezi endelea zaidi hapo.
Tunapoangalia katika Waebrania 3:1, enyi ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani wetu Bwana Yesu Kristo, kwamba Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu. Yesu ni mtume wa
Hapo inakuwa Biblia imedanganya ama imesema kweli
Si imesema ukweli
kwamba Yesu ni mtume wa Mungu?
wa Mungu.
Kuwa Muislamu, hiyo ndio imani. Yesu hana baba. Mungu hawi na watoto. Wewe na mimi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Ametuumba sisi. Kwa hivyo yeye ni muumba wetu. Sasa wewe yafaa umwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye amekuumba. Mungu hana sifa ya kuwa na mke na kuzaa watoto. Hiyo sio sifa ya Mungu. Tena nikusomee. Kuna andiko jingine nikifungua Biblia inaitwa Good News Bible. Umewahi kusikia hiyo Biblia?
Eh,
Ni Biblia ambayo ni maarufu sana, wanafunzi hasa wa shule za msingi huwa wanakwenda nayo katika shule kuitumia katika shule. Lakini wanapofika katika kidato cha kwanza, hao hao wanafunzi wanapoenda na hiyo Biblia katika kidato cha kwanza, mwalimu ni Mkristo, shule ni ya Kikristo, principal Mkristo, walimu wote wa Kristo, lakini huyu mwanafunzi atafukuzwa na hiyo Biblia. Unajua hiyo habari?
eh, najua.
Si wewe pia umeshuhudia wanafunzi wanafukuzwa na hiyo Biblia Good News Bible?
Eh, hapana.
Umejiuliza sababu ni gani? Sababu ndio hii. Unapofungua katika
Bado ni mingi sana.
tunamaliza, unapofungua katika John 3:16, and you come from Kisumu, my brother. For God so loved the world that he sent his only begotten son, so whoever believes in him shall not die but shall have eternal life.
Eternal life, yeah.
Hilo andiko umewahi kuliona?
Eh,
So hata even son of God, let us put it aside. Me, I'm on this term called begotten. You come from Kisumu, and Kisumu is the city of English. Brother, what is the meaning of the term begotten? To beget.
begotten son. Dictionary. Hebu nikumbushe.
I also come from Kisumu. To beget, which place?
Which place?
I come from Sawagongo.
Oh.
Yeah. So, to beget is an act of a female creature engaging in a sexual relation with a male creature to get an offspring. So, Mary is begotten by God, by Mary having a sexual relation with who? Then you come and tell us, by the way, we have realized that the father of Jesus is God. What are you telling us, brother? Does it even make sense towards God Almighty?
Yeah, it makes.
How? God in a sexual relation?
In a Holy Spirit, in an Holy Spirit.
Begotten? To beget. To beget. Sexual relation. That one you cannot remove. It has nothing to do with the Holy Spirit. It was not written by Muslims. Are we the ones who wrote the Bible?
No.
Where did they get this term begotten? But kwa kukufundisha kidogo tu, kuna wasomi wakubwa wa Kikristo walikuja pamoja wakajadili kuhusu hili andiko la Yohana 3:16. Hata wao wakakubaliana na sisi Waislamu, wakasema jamani, andiko hili ni la kishetani. Wakalinyofoa hilo neno begotten kwenye hiyo Biblia yao, wakalitoa, wakakuja na Biblia inaitwa Revised Standard Edition.
Edition, eh.
Ingia katika hiyo Biblia, fungua the same verse. There is no term begotten. What have they written? For God so loved the world that he sent his only beloved son. So whoever believes, not begotten.
Not begotten.
And this term son, when you open the book of Matthew chapter 5 verse 9, happy are those who are the peacemakers, for they shall be called sons of God.
Sons of God.
So if you are a peacemaker, you become a son of God.
Yeah.
And me, son of, and Jesus. So why are you just specific on Jesus alone? Why are you not telling us that Moses was the son of God? Why? Why are you not telling us Abraham was the son of God? Why just Jesus? So, brother, this is something that has been programmed to actually make you people think that actually Jesus is God.
Ay, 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 ay.
Do you want to tell me, with all your knowledge and education, you worship Jesus
Together with the God.
together with God?
Yeah.
How many are those?
Two.
Two. Plus God the Holy Spirit?
That is three.
Three. But when you go back to the commandments of God, in the same Bible, the first commandment, do you know it?
I can't remember by now.
Do not have any other God except me.
Yeah.
How many are those?
There are more than one.
Do not have any other God except me.
Kumaanisha ni yeye peke yake.
Peke yake. Hao wengine unawaongeza wa nini? Je, unakubaliwa kumuomba Mungu tena uombe vitu vingine?
Hapana.
Ndugu yangu, kuwa Muislamu. How do you become a Muslim? You become a Muslim by believing in the first by pronouncing with sincerity as it is written in the book of John chapter 17 verse 3. And this is the life, eternal life. May all the people believe in you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. So you are supposed to believe God is one and not three in Trinity. For your information, the word Trinity is not even found anywhere in the Bible. Have you ever seen the word Trinity inside the Bible? So it's an imagination.
Ah, yeah.
What is the meaning of being a Muslim? Maana ya kuwa Muislamu ni nini? Ukisema mimi nimesilimu, maana yake ni mimi nimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu anasema mimi nimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, yani huyu mtu amekuwa Muislamu. In English, Islam means submission. To submit to the Almighty God. This act of submitting to Almighty God, is it a bad act?
I think it's not a bad act.
What is the problem of you not submitting?
I think nimemalizia hapo. Juu siwezi enda zaidi hapo.
But you can submit to God.
But I will see.
You will see. So for now you are still blind. So it means even from here, you are not seeing
I'm seeing. My eyes are wide, wide open.
that God is one. Do you believe God is one?
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. No, I can't believe it's the one.
You?
I can't believe that.
In one God. You believe in three.
The way Bible is nini, venye Biblia inasema Mungu Baba, Mungu Roho, Mungu Mwana, Roho Takatifu.
Imesema Sasa mimi nikwambie hivi. Pigia hata mchungaji wako simu akuje hapa. Ikipatikana andiko linalosema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na achana na Uislamu. Biblia ndio hii.
Sasa acha ndaenda nifanye follow up.
Kwani kabla ya wewe kuamini katika kitu hicho, hukuwa umesoma?
Tutapatana. Alikuwa nimesoma.
Sisi huwa tuamini katika kitu mpaka tusome. Wewe ulikujaje ukaamini Mungu Baba, Mungu Mwana ambaye hata hujamuona katika Biblia?
Si hivyo ndio Wakristo wanasema.
Wacha nimkaribishe shekhe akuage kwa sababu yeye ndiye alikuita.
Acha niongee naye dakika moja ndo aende.
Wacha nimkaribishe shekhe. Naam.
Haya, rafiki yangu. Hebu kwanza nikumbushe jina.
Polycarp.
Polycarp, songa hapa hivi kidogo tu hivi. Polycarp.
Unajua nimefuatilia mazungumzo yako. Wewe kwanza ni mtu mzuri, unazungumza vizuri sana. Na mimi nafurahia. Na kuna mambo ambayo nimefuatilia naona unajua. Na pole kwanza kuchukua muda wako, lakini ni mambo ya Mungu. Na ikiwa wewe ni mtu wa kusikiza maneno ya Mungu, basi ni mtu ambaye kwamba nakuombea Mungu ubarikiwe sana unapokwenda na shughuli zako. Kuna kitu ulitaja kidogo ulipokuwa unaongea na mwalimu, ukasema kwamba Yesu ni katika familia ya Mungu. Sijui ulikuwa unamaanisha nini hapo? Maana alisema ai, familia ya Mungu, Mungu ako na family. Sijui tushaelewana. Ulikuwa unamaanishaje hapo?
Si Yesu naye si Mungu ndiye alimtuma ili akuje aturehemu sisi wanadamu. Sasa kumaanisha anatoka kwa hiyo familia ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu ako na familia yake ambaye anatuma watu. Mfano, si Musa alitumwa na Mungu? Musa ni familia ya Mungu.
Hapana. But Yesu mwenyewe naye ni familia ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu, wajua family ina consist of father, mother and children. So ukisema kwamba family ya Mungu unamaanisha kwa maana nyingine kwamba Mungu pia ako, kuna father, kuna mother na kuna children. Is that what you mean?
Ya, ni kama naamini hivyo mimi.
Okay. Na je, Biblia inafundishaje Mungu ako na family according to the Bible? Hiyo okay, according to your understanding ya Mungu yuko na family na katika familia hiyo kuna Yesu. Je, Biblia naye kwa mafundisho yake inaelewa kama Mungu ako na family kweli?
Mi naona ni kama ako na familia.
Rafiki yangu njooni. Karibuni sana. Wewe unaona wewe, lakini kwa Bible what does it teach us? Inafundisha kama Mungu ako na family kweli?
Hapo na sijasikia bado. But nikienda nikae chini nifuatilie, ndajua kama haijasemwa ama ni ukweli.
Hujasikia sio? Okay. Unaonaje tusome one verse ituambie kama Mungu yuko na family ama hapana?
Itabidi tu niende juu saa imeenda sana. Kuna mwenye ananingoja kwa mlango.
Sasa imeenda. Kwa hiyo hutaki hata tusome verse moja ndio uende. Nataka verse moja ndio uende nayo.
So uende uanzie pale, at least tukupatie kitu cha kwenda kuanzia katika research.
Alafu uende. Hebu nisomee 4:19 Mhubiri, kwa hiyo ndo ende nayo. Kwa sababu useme Mungu ako na family.
Mhubiri,
Na hii ndio vitu ambavyo kwamba tunafanya sisi tuje hapa. Kwa sababu kuna watu understanding yao kwa Mungu inakuwa ni different. Kuna mtu ametokea kule anajiita Mungu kule Kakamega, umesikia?
Ule mama
Kuna ule mama anasema ni mama ya Yesu. Kuna mwingine naye anasema ndio Mungu kabisa amekuja hapa duniani na pia anaomba serikali mjengee nyumba. So sijui Mungu gani anataka serikali mjengee nyumba. Serikali yenyewe inategemea Mungu, tena Mungu anaomba msaada kwa serikali aje? Kwa hiyo ako na njia zake. Ushaona eh? Kwa hiyo understanding ya Mungu ndio kitu ambacho kwamba tunataka watu wajue vizuri. Kwa sababu leo watu ukijua understanding ya Mungu mambo mengi yanakuwa rahisi. Leo ukipotea katika kumjua Mungu mambo mengi yanaharibika. Hebu nisomee 4:19 Mhubiri usikie.
tunatafuta Mhubiri, kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri iko pale katika Methali wapi? Iko hizo area hizo hizo. Nafikiri 4:19. Usikie hii, nataka uende na hii andiko moja ndio upate at least idea ya Mungu yuko vipi, kwa sababu kusema familia ya Mungu inakuwa sio sawa.
Mhubiri.
Huko umeenda sana. Mhubiri kwa upande huu, iko wapi Methali, Yeremia? Iko hapa sasa, ndio hii.
Ndio hii.
Hebu 4:19.
Mhubiri 4:19. Mhubiri 4:19. Ninaona 16.
4 4 4 ngapi?
Naona 16.
Hapana. Itakuwa 4 7 4 7 4 7.
Haya, 4:7.
Sikia hii.
Mhubiri 4:7. Ukienda uanze na hiyo.
Usome hii. Mhubiri unajua kwa Kizungu?
Mhubiri Ecclesiastics.
Ecclesiastes. Actually, vitu kama hiyo.
Kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua. Kuna mtu aliye peke yake.
Sikia, mtu aliye peke. Nini maana ya peke yake?
peke yake tu, yani amejisimamia peke yake.
Peke yake, ehe.
Wala hana wa pili wake.
Unaona? Yule ambaye hana wa peke yake hana wa pili. Ushaona? Ehe.
Naam, hana mwana
Huyo ukisikia mtu ako peke yake hana wa pili na pia hana mwana, pia hana ndugu.
wala ndugu. Hata hivyo amali yake haina mwisho.
Hata hivyo, haya subiri. Tunapata mtu ambaye aliye peke yake, hana ndugu, hana mwana, hana chochote. Si ni kweli?
Sasa tuulize kama Mungu yuko peke yake ama hapana. Rudi pale kwa kitabu 17:3 Yohana.
17 17:3 Yohana
Sia sasa. Na uzima
17:3. Lazima niifike tu hata kama
brother, karibu sana. 17:3.
17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Naam. Aha. Ndio. Aha. Wasikia Mungu wa pekee wa nini?
Wa Yesu Kristo.
Mungu wa pekee wa kweli. Maana ya pekee, hana mwana, hana wa pili, hana ndugu, hana yeyote. Si ni kweli?
Naam.
Sasa inasema Mungu wa pekee wa kweli, kisha na. Nini maana ya na?
Kuna mwingine?
And kuna kitu kinaongezwa na
Hii ni ya kuongeza. Nikisema Polycarp na Abbas, maana wewe uko kando na mimi niko kitu ya vitu viwili tofauti ambayo unazijumuisha.
miko kando.
Sasa sema na Yesu Kristo uliyemtuma. Sio kwamba ni wapili wake ama mtoto wake ama ndugu, hapana, uliyemtuma. Rafiki yangu njoo. Ujue Mungu ni moja na pahali Mungu ni moja, hiyo ndio dini ya sawasawa, fuata hiyo. Ukienda dini ambaye Mungu ni zaidi ya moja, hiyo umepotea. Kwa hiyo nafikiri ni hayo tu kwa leo.
Na mwingine anaweza kuuliza anataka kusilimu atupate wapi? Nadhani kuna nambari ambazo zinatiririka pale kwenye screen. Unaweza kutupigia katika hizo nambari, na pia ikiwa labda uko mbali, uko Busia, uko Kakamega, Mombasa, Lamu, Kilifi na sehemu nyingine zote, waweza kuzuru msikiti ulio karibu na wewe, na yule imamu wa pale au Muislamu aliye karibu na wewe atakuongoza katika kusilimu. Maana kusilimu ni kalma tu ambayo mtu anatamka kisha anaanza kuifanyia kazi. Walau aalam.
Mashaallah. Kwa hiyo nafikiri ni hayo tu kwa leo, na ule ambaye haja subscribe, una subscribe katika YouTube channel yetu Abass Online TV. Namalizia nikisema subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.